Madamu mmemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, gavana sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati gavana yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje mwaseme hapa hayo. Nyinyi mumeanza, twendeni nalo.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, due to public demand, ladies and gentlemen, watu wameniuliza Jackson, umekuwa ukiongelelea stori za Mombasa, umekuwa ukiongelelea vile ambavyo huyu Bruce Chawa alifirwa, unaona, lakini sasa unatuambia tu ya kwamba gavana Abdulswamad aliweza kumfira huyu jamaa, aliweza kutumia majambazi kumfira huyu kijana, lakini sasa hautuambii ni makosa gani huyu kijana alifanya ndio afirwe. Unaona, hapo ndio mahali na ambapo imebidi niweze kutafuta video yenye ilisababisha Abdulswamad aweze kuwatafuta majambazi ambao waliweza kulawiti huyu kijana kwa jina Bruce Chawa. Unaona, inasemekana ya kwamba huyu kijana alitukana huyo gavana vibaya sana, akatukana sana mkewe Abdulswamad. Inasemekana ya kwamba mpaka alisema mkewe Abdulswamad amelala na mabouncer wa Hassan Joho ndugu yake. Oh my God. Unaona, alisema hapo hamna lolote. Unaona, aliongea maneno mengi sana, aliwatukana hadi akatukana na mama yake mzazi, matusi mazito kweli kweli. Unaona, hayo matusi kusema ukweli, ukiyasikiza ni matusi ambayo gavana alikuwa anafaa achukulie kijana hatua kwa kumpeleka ndani ama kwa kumshtaki. Lakini sasa the reason why hata watu wanaleta shida kwa sababu yeye ni kiongozi, gavana ni kiongozi. Abdulswamad alichaguliwa na watu ili awaangalie. Hauwezi ukalipisha mabaya kwa mabaya. Unaona, yeye kama kiongozi anafaa hawe mfano mwema. Unaona, yeye ndio anafaa aonyeshe watu kazi wa Mombasa mwelekeo, yani sorry, wakazi wa Mombasa mwelekeo. Unaona, wala sio kuwapotosha na pia vile vile kuonyesha njia mbaya. Unapo nunua vijana wafire mwanaume mwenzako, hiyo ni heshima gani katika dini ya Kiislamu?
Gomora na Sodoma ilikataliwa, mbona nyinyi muilete hapa hii Mombasa yetu? Mnafaa kutuonyesha nini? Mimi naomba haki yule kijana apewe. Yule kijana amekuwa destroyed mentally, physically na pia parts zake za siri zimeumizwa kisawasawa.
My Lord, I wonder.
Ni heshima gani kwa role models wenye na ambao ni wako? Yani like wewe ni role model, wale watu ambao wanakuangalia wanataka kuwa kama wewe. What do you mean? Unamaanisha nini? Unafaa ushike huyu kijana uweke ndani, huyu kijana achukuliwe hatua kwa yale maneno ambayo amekufanyia. Lakini sasa unaona guys, huyu kijana Bruce Chawa Sarai, guys, Sarai ndio alikuwa anafaa kukuwa gavana wa Mombasa, lakini kulingana na sera za huyu Abdulswamad zilifanya watu wakamchagua huyu ndugu ya Joho.
Hata ingawaje wakazi wa Mombasa kuna wale walikuwa wanaona huyu jamaa akichaguliwa hakuna kazi atafanya. Unaona? Kwa hivyo aliweza kudanganya watu ama aliweza kutapeli watu, watu wakamchagua. Na wakati watu walimchagua, vijana wengi sana wanaumia, vijana wengi sana Mombasa wanaumia kutokana na uongozi wake mbaya. Inasemekana Mombasa County ni county ambayo hawaoni maendeleo, hawaoni maendeleo hata kidogo. Kwa hivyo vijana ambao ni content creator wengi wao wanamchukia with a passion, wanamchukia sana. Kwa sababu wanaona huyu mtu wakati aliingia alisema akichukua atatusaidia sisi vijana wa Mombasa, lakini alipochukua vijana wa Mombasa wanahangaika. So huyu kijana ukiangalia mtu kama Sarai, Sarai ndio rafiki wake huyu Bruce wa karibu sana, wakiwa na Mama Zamzam. Unaona Mama Zamzam inasemekana ya kwamba amesimama na kijana sana. Hata huyu kijana ndiye akule kwa nyumba, my friend, ni Mama Zamzam. Ndio huyu kijana kule kwa nyumba ni huyu Sarai, unaona? Kwa hivyo wanasikia uchungu sana kuona mtu mzuri hana kazi na ili hali mtu mubaya ndio wako kwa kiti. Unaona? Kwa hivyo vijana wanakuwa na wakati rahisi sana wa kumtusi huyu gavana na kumsimanga na kumwambia maneno mabaya. Kwa sababu ya nini? Amewasahau vijana. Unaona? Amesahau vijana wa Mombasa. Kwa hivyo watu wanasema ya kwamba huyu kijana makosa yenye alifanya ni makosa, yes, hawakatai, lakini haikukuwa vizuri kwa gavana mzima kuenda kumfira ama kutafuta vijana wamfire akitumia askari wa kaunti. Hapo ndio mahali makosa iko, unaona? Si ati ni yeye alimfira, hapana. Alitumia majambazi kumlawiti huyu kijana. Na ndio kwa maana wakazi wa Mombasa wamekasirika, kwa sababu hiyo punishment yenye alitumia sio nini punishment ambayo inastahili kwa binadamu. Manake hiyo ni style yenye na ambayo inatumiwa na shetani. Hizo ni style mbaya mbaya, style ya umbwa ndio ilitumika kulawiti huyu mwanaume, kwa sababu yani, you know guys, sijui nitasema namna gani, lakini mengi yamesemwa, lakini ila tu mimi nimeamua kukuja hapa niwaletee hii story musikilize. Kwa wale ambao hamjasikiliza vizuri hii video, nataka niweke hapa hivi muimalizie, alafu muweze kuamua nyinyi wenyewe, museme kwa kweli, yes, kijana kweli alitukanana, lakini hiyo punishment yenye alipatiwa ya kumharibu mpaka ameharibiwa barabara yake ya kwenda choo, ikiwa kama ati ni punishment, like seriously guys, mgavana mzima unafikiria kitu kama hiyo, alafu unaona anatumia chokora kufanya vitu kama hizo. Hiyo ni kama sasa kuambia watu wawache kudate wanawake ama wawache kutongoza wanawake, wawe waanza kutongoza wanaume, kwa sababu watu watashangaa hii kitu yenye una ni mzuri, kwani ni nini? Na ndio kwa maana unaona hata Mombasa ushoga ndio iko inaongoza Mombasa, ushoga iko juu zaidi. Kwa sababu ya nini? Viongozi wa Mombasa badala waweze kupiga marufuku ushoga, hao ndio wanafanya nini? Wanaimarket. Hao ndio wanaifanyia ile nini naitanga nini? Marketing. So guys, thank you so much. Nataka muweze kuona hiyo video hadi tamati, na muweze kuniambia ni nini maoni yenu ama mnafikiria nini kuhusu huyu jamaa mwenye kutukanana na mwenye kutumana afirwe. Leave your comment there on the comment section guys, and don't forget to subscribe. Nitakuwa nawaletea story moto moto. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
I'll be sending video to audios and messages. Madamu mumemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, governor sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, Wanapiga tu picha onekane ati gavana yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo. Nyinyi si mumeanza, twendeni nalo.
Kitendo kilichomtendekea Bruce ni kitendo cha unyama. Yaani watu wa Mombasa hapa ndipo tumefikia unyama wote huu. Alafu watu wanaofanya huu unyama wa kupindukia kupita kiasi, wallahi ni watoto wetu wa Kiislamu. Mtu ambaye alitumana Bruce afanyiwe hichi kitendo, kwani amemtukana mamake gavana? Huyo mamake gavana amekatika nyama, sasa yuko na amani na tena anakula pesa za ushuru za mamake Bruce. Aliye huyo mke aliyetukanwa sijui akaitwa nini, kwani ndio mara ya kwanza kutukanwa amekatwa nyama? Tena saizi anakula ninio pesa za ushuru za mamake Bruce. Hivi watu wanaenda wana campaign, wanawapitisha watu katika kura, alafu mnakuja mnalawiti watoto wao. Kitendo kimefanyiwa Bruce ni kitu cha unyama sana. Hiyo video mtoto watu, zile vituko ambazo ameona, wallahi ni kitu cha unyama, na ni vijana wetu wa Kiswahili, watoto wadogo wadogo. Kumbe yale mambo from the previous government ni mambo ya ukweli.
Ya kuweza kufirwa na watu wa County Inspectorate. Kwanza tunasema hivi, ndugu yetu Governor Abdulswamad, tunaomba ya kwamba uweze kujitokeza, uweze tuelezea yale yaliyojiri, yale mkakati ulipanga mpaka haya mambo ikatokea. Ya pili, nashukuru sana Wizara ya Salama kwa kazi nzuri ambayo wanafanya ku make sure kwamba justice imepatikana kwa huyu kijana. Kwa hivyo leo tulikuwa tuweze kuandamana mpaka kule kwa County Commissioner, lakini tumepata intel yetu kwamba alikuwa amepanga demonstration counter attack ili kuleta fujo na maafa. Kwa hivyo ndio maana tukasema sisi kwa sababu ni law abiding citizens, tumesema wacha tusifanye maandamano, lakini kitu tunaomba serikali, tunaomba hawa watu within 24 hours wamekuwa arrested, na kama si hivyo kuanza next week itakuwa sasa wananchi watajitokeza wenyewe ili sasa ndio ieleweke zaidi. Kwa hivyo kuanzia Monday kama watu hawajakuwa arrested, basi mambo itakuwa tofauti. Tunaomba haraka iwezekanavyo hawa waweze kuwa arrested na sheria iweze kufuata mkondo wake, na tutajitolea hata hiyo siku pia tuweze fika kotini ili tuweze kushikana pamoja. Kwa hivyo.